Katika chumba kidogo cha nusu chini ya ardhi huko Seoul, familia ya Kim inajitahidi zaidi iwezeyo kuishi. Baba Kitaheki, Mama Chung Suk, binti Ki Yang na mwana Kiwo wanafanya kazi ya kukunja masanduku ya pizza kwa ujira mdogo sana na wanapambana kufikisha mwisho wa mwezi. Hii inawafanya waende hadi kutumia simu zao karibu na dirisha la choo ili waweze kuiba wifi au kuweka madirisha yao wazi ili moshi wa sumu wa fumigeta uingie nyumbani na kuua wadudu, hata kama mwishowe wanauvuta pia. Jioni moja, wanatembelewa na Min Hyuk, rafiki wa Kiwo, ambaye anawaleta jiwe la kisheria kutoka kwenye mkusanyiko wa babu yake, ambalo linakusudiwa kuwa hirizi ya utajiri. Pia anamletelea Kiwo fursa ya kazi. Kwa kuwa Min Hyuk atakuwa akisafiri nje ya nchi hivi karibuni, anataka Kiwo achukue kazi yake ya kufundisha binti wa familia tajiri sana. Kiwo ana ujuzi mzuri wa Kiingereza baada ya miaka yake ya kijeshi na kujaribu mtihani wa kuingia chuo kikuu mara nne. Kiwape Yang anaweza tu kutengeneza karatasi za uongo kujionyesha kama mwanafunzi wa chuo kikuu, kwani ni hodari na programu za ubunifu, na si kwamba waajiri wake watazitazama kwa makini. Mke ni mjinga sana, kwa hivyo kupata mapendekezo ya Min Hyuk yanapaswa yatosha. Akivaa nguo zake bora na hati ya uongo mkononi, Kiwo anaenda nyumbani kwa familia ya Tale Park ambayo iko katika sehemu ya fahali ya jiji. Baada ya kuruhusiwa kuingia na msimamizi wa nyumba Gukmon Gwang, anaulizwa na Choi Yeon-gyo anayefahamika kama BR Park. Kama alivyotabiria, hukagua karatasi kwa makini na kuamini neno la Min Hyuk, lakini anataka kuketi katika somo la kwanza kuona kama Kiwoo ni mtu mzuri na stahili. Kiwoo atakuwa akimfundisha binti Dahae, ambaye anaanza kuwa na haya sana na kushangaa wakati Kiwoo anamshika mkono ghafla, lakini kwa kuwa ni ishara tu ya kumfariji wakati anapata ugumu kuelewa zoezi, anaanza kumpenda haraka. Bi Park anafurahi na alichoona, hivyo anaamua kumwajiri Kiwoo na kumlipa vizuri. Baada ya darasa la kwanza, pia anapata kukutana na mwanawe Dasongi, ambaye amejiunga na waskauti na ana obsession ya kucheza Wahindi. Kiwoo alikuwa mskauti pia, kwa hivyo anaonyesha uelewa, na wakati BTT Park anamwonyesha michoro ya mwanawe, Kiwoo anapata wazo. Anaanza kuzungumza kuhusu sanaa ya Dasong kana kwamba ni kazi halisi ya kipekee, na wakati Bikibi Park anasema anahitaji mwalimu mpya wa sanaa kwa sababu hakuna wa awali aliyedumu zaidi ya mwezi mmoja, Kiwoo anapendekeza dada wa binamu yake Jessica, mtherapist wa sanaa aliye na sifa za juu. Kwa ukweli, anazungumza kuhusu dada yake ambaye pia anahudhuria mahojiano siku inayofuata, akijionyesha kuwa mwalimu huyu Jessica baada tu ya kusoma mambo machache kuhusu therapy ya sanaa na psychology mtandaoni. Wakati BK Park anazungumza naye, Kiwoo anafundisha Dae Hae, ambaye ana wivu wa Kiwoo kuwa rafiki na mwalimu wa sanaa. Kiwoo anamhakikishia hakuvutiwa naye, kisha wawili wanabusu. Kurudi kwa Kiang, anashawishi B Park amruhusu ampe Dae Song somo lake la kwanza peke yake, na mwishoni anaishtua kwa kumwonyesha jinsi mtoto wake anavyotii sasa. Pia anamwonyesha Bidhuri Park dalili za maumivu katika michoro ya Dae Song, akitaja tukio alilopitia wakati wa darasa la kwanza, akiamini mwanawe anahitaji therapy ya sanaa. Bidhuri Park anamwajiri Kiekio Yang kwa malipo mazuri sana. Baadaye siku hiyo pia anakutana na baba wa familia Park Dong Iki, ambaye anatoa gari lake ili Yuni amwende nyumbani. Yuni anasisitiza kupelekwa nyumbani kwake, lakini akitaka kuficha kuwa anaishi eneo duni ili kudumisha uongo, anamuomba amwache kituo cha treni kwa sababu anakutana na mtu. Wakati wa safari hiyo, Kiki Yang anapata wazo na anatoa chupi yake kuzificha garini. Familia ya Kim inaanza kula vizuri zaidi kutokana na mishahara mipya ya watoto wao wakati wakipanga hatua yao inayofuata. Wakati huo huo, Bwana Park anapata chupi garini na anadhani Yuni amekuwa na wapenzi gari, labda hata akatumia dawa za kulevya kwa sababu hakuna mtu mwenye akili timamu anayesahau nguo za ndani garini. Wakati Kiang anaondoka baada ya darasa, Bi Park anachukua fursa kuuliza maoni yake kuhusu dereva, hivyo anamwambia jinsi Yuni alijaribu kumpeleka nyumbani badala ya kituo. Park anaamua watamfukuza Yuni kwa sababu fulani ili wasianzishe kashfa, na Kiang anaingia akisema mfanyakazi mzima ni wa kuaminiwa zaidi kabla ya kupendekeza dereva wa zamani wa mjomba wake. Bila shaka mtu huyu ni Kitaik ambaye aliwahi kufanya kazi kama dereva wakati wa ujana wake. Anaenda kufanya mtihani wa udereva na Bwana Park ambaye anashangaa na tabia yake nzuri na ujuzi wake mkuu wa jiji ambao hauhitaji GPS kufikia mahali alipokusudia. Udereva wake ni laini sana, Bwana Park hata hahamsi kinywaji chake wakati gari linageuka, hivyo anamwajiri mara moja. Sehemu ya mwisho ya mpango ni ngumu zaidi.
Moon Gwang ni mwanamke mkaidi na mjanja ambaye amekuwa akifanya kazi nyumba hiyo tangu ilikuwa mali ya familia ya awali. Kiwoo anajua kutoka kwa Dahae kwamba peaches zinapigwa marufuku nyumbani kwa sababu Moon Gwang ana mzio, hivyo yeye na Kiyang wanaanza kumtupia vumbi la peach wakati haangalii. Moon Gwang mwishowe anaenda kwa daktari kwa uchunguzi kwa kuwa hamwamini kuwa ni mzio, na Kitae yupo pale pia kama sehemu ya mpango. Anapiga picha binafsi kwa kufanya Moon Gwang aonekane nyuma, kisha anamuonesha Billy Park akimwambia alisikia Moon Gwang akisema ana kifua kikuu. Nyumbani, wakati Moon Gwang anaanza kukohoa kwa sababu ya mzio, anaweka ketchup kwenye tishu kwenye takataka ili ionekane kama amekohoa damu. Akijihisi aibu kuwa na mfanyakazi mgonjwa nyumbani, Bia Park anamfanya Kiteki ahidi hatemwambia mumewe habari hiyo, kisha anamfukuza Moon Gwang kwa sababu fulani, akimwambia Bwana Park ameacha kazi. Bwana Park anaanza kuwa na wasiwasi kuhusu ukosefu wa upishi na usafi nyumbani, hivyo Kiteki anampa kadi ya wakala maarufu ambao alikaribia kufanya kazi nao, akimpa Bwana Park ruhusa ya kumwambia mke wake kwamba wazo ni lake. Wakala huu unasemekana kutoa familia wafanyakazi wa kuaminiwa, lakini kwa ukweli ni hila nyingine ya familia ya Kim. Simu kwenye kadi ni namba ya pili ambayo Kioriang ameipata kwa ajili ya hii, na wakati Bileng Park anapiga simu, anajifanya kuwa katibu anayeomba karatasi nyingi za kikuu. Hatimaye Chong Suk anaajiriwa kama msimamizi mpya wa nyumba na familia nzima ya Kim imeingia. Da Song anaona wote wana harufu sawa, lakini wanagundua si sabuni, ni harufu ya chumba chao cha zamani cha bei nafuu. Familia ya Farki wanaenda kambi na kuacha Chong Suk akiangalia nyumba, hivyo mara tu wanapotoka, familia nzima ya Kim inakuja kukaa kwa muda. Wanatumia vyumba vyote, wanakula chakula chote, wananywa divai za gharama kubwa, na Kiwoo hata anaiba diari ya Dehae kuisoma kwa sababu anataka kumpozi wakati atakapoingia chuo kikuu. Familia ya Kimoli inatumia chakula chao kikifantasia jinsi kuolewa katika familia tajiri kunavyoweza kuwa, wakati dhoruba inaelewana nje, wakati ghafla mtu anaita kengele. Ni Moon Gwang anayedai amesahau kitu fulani chini wakati alifukuzwa na kuondoka kwa haraka. Wakati familia yake inaficha, Chang Suk anamruhusu kuingia, lakini Moon Gwang anachukua muda mrefu pale chini, hivyo Chang Suk anaenda kuona nini kinaendelea. Anamkuta Moon Gwang akijaribu kusonga kabati, hivyo anamsaidia, akifunua mlango nyuma wake unaowapeleka kwenye banka ya chini ya ardhi iliyobuniwa na mhandisi na mmiliki wa zamani wa nyumba. Mume wa Moon Gwang, Oh Geun-sae, amekuwa akiishi pale kwa miaka mingi akijificha na wanaomkopa mkopo. Moon Gwang alimsaidia ahamie pale wakati mmiliki wa zamani aliondoka na nyumba ilikuwa ikingoja kuuzwa, na familia ya Park hawakujua kuhusu banka. Moon Gwang alikuwa akishuka pale na kuficha chakula kidogo kwake wakati familia ya Park hawakuwa wakiangalia, jambo ambalo linaelezea kwa nini Bwana Park alidhani alikula sana. Alikuja leo kwa sababu alijua familia ya Park wangekuwa wameenda, hivyo alitaka kuzungumza na Chung Suk peke yake kuomba ruhusa kwa mumewe aendelee kuishi pale chini, hata akiwa tayari kulipa, ili amletelee chakula. Chung Suk anakataa kukubali hii na anatoa simu yake kupiga polisi, lakini wakati huo huo familia yake inateleza ngazi wakati wakijaribu kuwapeleleza. Moon Gwang hachukui muda na anaokurekodi kwa simu yake akiwakamata kamera wakitana kwa majina ya kifamilia. Sasa Moon Gwang na mumewe wana udhibiti wa hali, wakitishia kuambia familia ya Park ujanja wao ikiwa familia ya Kim hawatafanya kile wanachosema. Wote wanapanda juu, ambapo familia ya Kim wanafanywa wasogee pembe wakati Moon Gwang na Geunse wanafurahia nyumba. Moon Gwang hata anawaitia nguruwe na kufanya uchafu sebuleni kwa sababu wakati yeye na mumewe walitumia nyumba wakati familia ya Park walikuwa wameenda, wangewe na heshima kwa mguso wa kisanaa wa muhandisi. Wakati anawapatia hotuba kama hiyo, familia ya Kim wanachukua fursa kushambulilia kochi na kupambana na wale wawili chini kwa simu. Kiteke anamshika Geunse la Kiang anamwangusha Moon Gwang kwa piches nyingi ili amzimie wakati Kiwo anachukua simu kufuta rekodi. Ghafla, wote wanaganda wakati wanasikia simu ya nyumba ikilia. Chongsuk anaichukua na anashangaa kusikia Bia Pio Park akimuomba aandae chakula cha jioni kwa sababu wanarudi mapema, kwani dhoruba ilifanya iwezekane kuendelea na kambi. Mara tu anapozima, familia nzima inajitayarisha hatua. Chang-suk anaanza kupika, Kitek anamchukua Geunse chini na kumfunga. Kiliang anaficha takataka chini ya samani, na baada ya kuchukua Moon Gwang aliyezimia chini pia, Kiluo anapanda juu kurudisha diari. Familia ya Park inarudi wakati huo huo, hivyo Kiwoo anajicha chini ya kitanda cha Dahae na Kiyang anajiviringisha chini ya meza. Anaamka na kujaribu kutoroka, lakini Chung-suk anamusunga kurudi chini, akimfanya aanguke na kupiga kichwa. Kiteki anamkokota mwili wake uliozimia mahali ambapo mumewe anapiga kichwa dhidi ya vifungo vya taa, wakati akifuata mwongozo wa Morse code ameubandika ukutani. Kwa kuwa Dasong ni mskauti, anatumai ataona ujumbe wake siku moja, lakini Kiteki anaona wazo hilo ni la kijinga kabla ya kumfunga kwenye bomba na kuondoka. Juu wakati wa chakula cha jioni, Bikapaka anamwambia Chung Suk kuhusu uzoefu wa maumivu wa Dasong wa darasa la kwanza. Usiku mmoja, mtoto alienda kinyume kwa jikoni kuiba keki yake ya siku ya kuzaliwa na akamwona mzuka akitoka chini, ambaye kwa kweli alikuwa Gansei. Hii ilimfanya apate mshtuko na povu mdomoni, na hii ndio sababu amekuwa akienda therapy tangu wakati huo na hawako nyumbani kwa siku yake ya kuzaliwa. Wakati huo huo, Kiu anakaribia kupatikana chini ya kitanda na Dahae, lakini kwa bahati nzuri anachukua mbwa wake na haangalii zaidi chini ya kitanda baada ya wazee wa Paki kwenda chumba chao. Kiwo na Kitek wananyemelea sebuleni kupata Kiyang ili waondoke, lakini ghafla Dasong anapiga kelele na kushuka chini, hivyo wao watatu wanamaliza kujificha chini ya meza. Inaonekana Dasong anataka kupiga kambi bustanini chini ya mvua na wazazi wake wanamruhusu, wakiamua kulala kwa chini kumwangalia. Sasa familia ya Kim ni lazima wasikilize familia ya Park wakiandamana kuhusu harufu yao na kufanya haba pamoja. Wakati wanandoa wanapokuwa wamelala usingizi mzito, hatimaye familia ya Kim wanainuka kutoka nyumbani na kukimbia chini ya mvua kuelekea mtaa wao ambao unaanza kufurika na maji ya bomba la taka. Ghorofa yao pia imefurika, kwa hivyo wanachukua vitu vyao vingi kadri wanavyoweza kabla ya kuondoka kulala usiku katika jumba la michezo la mtaani ambalo hufungua milango yao kwa watu maskini ambao wamepoteza nyumba zao kwa sababu ya dhoruba. Kiwo amechukua jiwe la msomi pamoja naye na analikunja wakati analala kwa sababu amesikitika kusikia baba yake hana mpango wa kushughulikia tatizo waliloliwacha chini ya dari. Kurudi kwenye kimbilio, Moon Gwang anakufa kutokana na mtetemo wa ubongo aliopata awali, na Geunse anajaribu kutuma ujumbe wa msimbo wa Morse kwa kutumia taa kuomba msaada. Dasong anaona hilo na kulifasiri, lakini ni upuzi tu. Geunse hayupo akili timamu ili kuimba kwa usahihi na anaishia tu na paji la damu. Siku inayofuata, Bigolis Park anaamua kufanya karamu ya ghafla kwa siku ya kuzaliwa ya Da Song, na familia ya Kim lazima waoneshe nyuso zao nzuri za kirafiki hata wakati kwa kweli wanahisi kukatishwa tamaa baada ya kupoteza nyumba yao. Chang Suk lazima apike na aandae meza nje, Kitek lazima aendeshe wazazi kuzunguka kununua vitu vyote vya sherehe wakati wanaendelea kuonyesha sura za dharau kwa harufu yake, na ndugu lazima waonyeshe umahiri wao wa ualimu kwa kuwa wamealikwa shereheni kama wageni muhimu sana. Wakati wa sherehe, BW Park na Kitek wanavaa mavazi ya Wahindi kwa sababu wanapanga kufanya tamthilia nzima kwa Dasan ili kuokoa keki yake. Kisiwo anachukua jiwe la msomi na kushuka chini ya dari, ambapo Geun Serawot anamrukia, ambaye kwa njia fulani ameweza kujiweka huru. Baada ya kumzuia asitoroke kwa kamba kuzunguka shingo ya Kiwo, Geunse anamgonga na jiwe kisha anawacha kimbilio, akichukua kisu kutoka jikoni, akielekea kwenye sherehe ya bustanini. Akitafuta kulipiza kisasi cha Moon Gwang, Geunse anakimbia nje na kumchoma Kiung. Da Song anaanza kupata kifafa mara baada ya kumuona, wakati Da Hae anamkuta mwili wa Kiwo na kumchukua nje kuomba msaada. Kitaek anaenda kumwangalia binti yake, akijaribu kuweka mkono juu ya jeraha lake ili kuizuia damu isitoke, wakati Chungsuka anamrukia Geunse Bluta na kumuua kwa kijiko cha mchuzi. Paki hajali juu ya watumishi wake wowote, anataka tu kumchukua mwana wake hospitalini, kwa hivyo anamwamuru Kitaek amwendeshe. Lakini Kitaek hataki kuwawacha familia yake nyuma, kwa hivyo anamtupia funguo ili aweze kujiendeshea mwenyewe. Funguo zinaanguka juu ya nyasi na wakati huo Geunse anaanguka juu yao. Big Bly. Paki anaenda kuzichukua, lakini hata wakati wa dharura kama hiyo ya kifo, anafunika pua yake wakati wa kuhamisha mwili. Akiwa na hasira kwa kitendo kama hicho cha kudharau, Kitek anachukua kisu na kumuua Paki kabla ya kukimbia eneo hilo. Majuma baadaye, Kichuo anaamka kutoka upasuaji wa ubongo. Jeraha na utaratibu vimebaki akili yake katika hali nyeti, kwa hivyo hawezi kujizuia kucheka kupitia vitu vyote vinavyoendelea kumtokea. Kutambua kuwa dada yake amekufa na baba yake amepotea, kukamatwa, kuwekwa mashtakani kwa ulaghai, kuruhusiwa kuondoka kwa ahadi kwa sababu ya tukio la kiutisho ambalo hawawekwi mashtakani kwa sababu ilikuwa kujihami. Anakomea tu kucheka anapoona ripoti ya habari ikirekodia nyumba iliyobaki tupu sasa na kufanya kila kitu kilichotokea kuhisi kuwa halisi zaidi. Wala yeye wala mama yake hawajui wapi baba yake yupo, lakini mapelelezi wanaendelea kuwafuata kwa muda, wakifikiri wanaweza kuwaongoza kwake. Miezi baadaye, baada ya habari hatimaye kuhamia mada zingine na askari wasiwaendelee kuwafuata, Kiwoo anapanda mlimani na kumjasusi nyumba ya familia ya Tistapak, ambayo sasa inakaliwa na familia ya Kijerumani ambayo iliinunua kwa sababu hawakujua historia yake. Huko, Kiwoo anagundua mtu anatumia taa kutuma ujumbe wa msimbo wa Morse, ni baba yake, ambaye muda huu wote amekuwa akijificha katika kimbilio cha nyumba. Amemzika Moon Gwang nyuma ya nyumba na anaishi kwa kuvamia jikoni kila usiku. Pia anatuma ujumbe wa Morse kila siku, akitumaini mwana wake atawaona siku moja. Kurudi katika ghorofa yake ya zamani ambayo bado anashiriki na mama yake, Kio anaandika barua kwa baba yake, akiahidi kufanya kazi kwa bidii na kupata pesa za kutosha siku moja kununua nyumba na kuungana naye tena.
Mpaka hapo tunakuwa tumefika mwisho wa hadithi yetu nzuri. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapa hapa Mastori24. Asanteni kwa kuwa nami, endelea kufuatilia burudani ijayo.